Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300.
La kwanza ni swala la maandalizi ya mitihani ya kidato cha nne. Kwa jiji la Arusha tunazo shule na watahiniwa ambao wameanza mtihani leo kwa maana ya kidato cha nne. Lakini kama mtakumbuka tumemaliza mitihani ya kidato cha pili na yenyewe imefanyika vizuri, tumemaliza salama, na sasa tuko kwenye mitihani ya kidato cha nne. Lakini soon tutaanza mitihani ya darasa la nne na yenyewe itaanza wakati wote this week tutaanza mtihani. Kwa hiyo nitaka nitoe taarifa kwa wananchi wenzangu wa jiji la Arusha, wazazi na wadau wote wa elimu katika jiji la Arusha kwamba tumekamilisha maandalizi yote, tulishapokea vifaa vyote na mitihani imeanza kwa usalama kabisa leo asubuhi. Kwa tunavyoongea sasa hatujapata tatizo lolote na watoto wako madarasani wanafanya mitihani. Wito wetu tu ni kuwaomba watu wote wenye mapenzi mema tuombee watoto, kwa sababu pia tunamwamini Mungu. Tuendelee kuombea watoto wetu wafanye vizuri mitihani yao. Itakuwa ni 2 weeks, wiki mbili kutoka leo. Kwa hiyo tuwaombee afya njema, afya ya akili pia, kuweza kukumbuka vile walivyofundishwa na walimu wao ili waweze hatimaye kufanya vizuri, kwa sababu form 4 ni milestone kubwa sana kwenye maisha ya mtu yeyote, kidato cha nne. Kwa hiyo wahitimu vizuri na wafanikiwe vizuri. Na jambo la pili kwenye mitihani ya kidato cha nne, tuna walimu wanaosimamia, tuna wakuu wa misafara wanaokwenda maeneo mbalimbali, tuna vyombo vya usafiri, tuna kila kitu kile kule kinaendelea kinafanyika. Kwa pia tuwaombe wazingatie utaratibu kama ambavyo tumepeana maelekezo kwenye semina zetu, kwenye mikutano yetu. Na kwa wakuu wa shule tuendelee na utaratibu ule ule wa kufuata maelekezo ya tume na kutokuwa na dosari ya aina yoyote kwenye shule zetu katika jiji la Arusha, kwamba watoto wameshaandaliwa, muda umekwisha. Kwa ni wao sasa kujipima na kuona wanafanyaje, kusiwepo na mbinu chafu. Na kama ambavyo tumefanya miaka mingine, tunachukua hatua kali sana tunapokuta kwamba kuna aidha mkuu wa shule au mmiliki wa shule, kwa sababu wapo wamiliki wa shule, au hata mzazi anayejihusisha na mambo ya uvujishaji au udanganyifu aina yoyote kwenye mitihani. Mitihani kama mnavyofahamu ndugu zangu, ni swala ambalo ni la muhimu. Ukiwa na watu vihio tu, yani wameiba mitihani tu, yani ni balaa kwenye nchi. Ni watu ambao hawawezi wakajitambua, hawawezi wakafanya maamuzi, na nchi pia inaweza ikawa katika hatari kubwa sana. Kwa hiyo tunawaomba kwa maana ya kujenga taifa linalojiamini, taifa la watu wenye weledi, basi mitihani tuheshimu na utaratibu wake. Na tumesema sisi jiji la Arusha tuendelee na utaratibu wetu wa kuhakikisha kwamba ubora kwanza, quality kwanza katika kazi zetu. Kwa hiyo hicho ndo kinachoendelea mpaka sasa hivi, na ratiba iko wazi, mtapatiwa wale ambao mtataka kuiona. Lakini kama ulivyo utaratibu wa mitihani, hatuendi zaidi ya hapo. Hatuwezi tukaingia kwenye madarasa wanakofanyia mitihani kama media. Sisi tuna utaratibu ambao tunaishia. Kwa hiyo nitaomba wote tuweze kuzingatia. Tujapokea tatizo lolote so far. Upande wa jambo la pili ambalo nimewetieni ni kuhusu matokeo ya darasa la saba mwaka 2020. Utakumbuka tumemaliza kufanya mitihani hiyo muda si mrefu, lakini kwa mujibu wa Baraza la Mitihani la Taifa, siku hizi mitihani na utaratibu mzuri wa marking. Kwa hiyo zoezi limefanyika na tayari tunavyoongea sasa matokeo yalishatoka upande wa darasa la saba kwa watoto wote 11,200 plus. Watoto wetu wamefaulu. Ni hiyo hiyo 11,000, wamefeli wachache sana ambao wamefeli.
Lakini ufaulu ambao tumeupata kiujumla kwa maana ya GPA wanazotumia, ule ufaulu, ule wastani umewezesha sasa jiji la Arusha kuwa na wastani wa asilimia 98.24, 98.24, na kulifanya kuendelea kuwa jiji ambalo linaendelea au halmashauri ambayo imeongoza kitaifa. Kwa hiyo ni kwa mara nyingine sasa, ni kwa mara ya tatu sasa jiji la Arusha linachukua nafasi ya kwanza kitaifa, kwa maana kwamba ukichukua watoto wote waliofanya mitihani, wastani wa marks walizopata kwa idadi yao, kwa maana kwamba kwa wastani, kwa average tuko 98.24, ambayo ni kubwa ukilinganisha na halmashauri zingine zote. Kwa hiyo nikasema pia kwamba nitumie nafasi hii kuwapongeza sana, kwanza tukianza na walimu wetu wa shule zote kabisa. Tuna shule nyingi za serikali hapa na tuna shule nyingi pia za binafsi, za watu binafsi na mashirika ya dini na watu ambao pia wameamua kuanzisha hiyo huduma kushirikiana na serikali katika kutoa huduma ya elimu katika wilaya yetu ya Arusha. Kwa nawapongeza sana walimu kwa sababu ndio wamewatengeneza wale watoto na nawapongeza pia kwa maana ya wazazi, kwa sababu mzazi, mtoto anaporudi nyumbani anatengeneza mazingira pia mazuri. Tulikwama mwanzoni kwa sababu ya COVID-19 ilipoingia, shule zote nchini zilifungwa na sisi pia tulifunga. Tukawa na utaratibu wa watoto kupewa material na kusoma kwa namna mbalimbali, ambayo kama mnavyofahamu watoto wetu na familia zetu hazifanani. Wapo ambao walimudu, wapo ambao hawakumudu pia. Lakini tunashukuru matokeo yametoka na jiji la Arusha tunaongoza kitaifa kwa wastani wa asilimia 98.24 kwa mwaka huu. Sasa ni mara ya tatu mfululizo. Kwa tunawapongeza sana pia watoto, tunawapongeza na wadau mbalimbali ambao wameshiriki na sisi kwa kulifanikisha hili. Yupo mwalimu aliyefundisha preschool, aliyefundisha tunaita chekechea ile darasa la awali. Ukirudi miaka 7 nyuma utamkuta mwalimu alifundisha. Ukitoka hapo utakwenda tena utakuta aliyefundisha darasa la kwanza, la pili, la tatu, vivyo hivyo la nne, la tano, la sita, la saba. Lakini kinachotufanya jiji la Arusha tuendelee kuwa kinara, yani nini siri ya mafanikio? Siri ya mafanikio kwa jiji la Arusha ni vitu viwili tu. Cha kwanza tunahakikisha KKK, zile KK tatu zile watoto wanazitimiza kama ilivyo kwenye silabasi zao. Kwa hiyo darasa la kwanza, la pili wanakuwa wametimiza KK zote. Ndio maana ukitoka hata sasa hivi ukaenda kwenye madarasa yetu yanayohitaji KK hizo tatu, utakuta wako vizuri sana. Na ndio maana kama mnakumbuka tulikuwa tunafanya brief ya kwenda kwenye matokeo haya, niligusia tu kwa mbali kwamba tutafanya vizuri kwa sababu tulikuwa tumefanya tathmini, na tathmini yetu ilikuwa imetupa 98 hiyo hiyo point. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba mtoto akijua kusoma na kuandika na kuhesabu zile KK tatu akiwa darasa la kwanza, la pili, uwezo wake wa kufaulu ni mkubwa sana kwenda darasa, kwenda kidato cha kwanza. Kwa hiyo ndio siri ya kwanza inayotufanya sisi jiji la Arusha tuendelee kufanya vizuri. Lakini siri ya pili inayotufanya tuendelee kufaulu vizuri, kuna teamwork kubwa sana katika jiji la Arusha. Ukiangalia walimu, kila taasisi, kila shule ukikuta wakuu wa shule, maafisa elimu kata, ukija kwenye ngazi hii ya wilaya, lakini ukirudi pia kwenye shule zenyewe wana ushirikiano mkubwa sana. Na nadhani pia kwa maana kwamba Arusha ni ya kwanza hata kutajwa unapotaja halmashauri. Kwa ile inawapa pia nguvu, lakini tunadhani kwamba tuendeleze hivyo vitu vikubwa viwili, kwa maana kwamba ya hizo KK tatu watoto waendelee kuzijua kwa umakini mapema, na baada ya hapo sasa wanaelewa masomo vizuri. Lakini pia timu ya ushirikiano, kufanya kazi kama timu kuanzia ngazi ya shule hadi ngazi ya halmashauri, na mtaona kwamba miaka yote tumeendelea kufanya vizuri na tunatarajia tuendelee kufanya vizuri hivyo hivyo. Na tunachokiomba tu kwa maana sasa ya wadau tuendelee kusupport. Sasa hivi tunahamisha nguvu zaidi upande wa sekondari. Sekondari bado hatujafanya vizuri sana, lakini tumeanza mkakati pia wa no zero. Tumesema kwamba hatutaki kabisa sifuri. Sasa kwa sababu tumeanza mkakati huo katikati ya masomo, Kwa tunatarajia kwamba sasa darasa tutakaloanza kujipima nalo ni hilo la mwakani. Tutaanza kuona kwamba je, tunatimiza kile ambacho tumekipanga. Lakini pia tumeweka motivation, tumeweka motisha kwa walimu wetu. Matokeo yatakayotoka mwaka huu, walimu tumewaambia na tumepitisha kwenye vikao vyetu halali kwamba kila A sisi tutaipa shilingi 10,000 ya form 4. Kila B tutaipa shilingi 5,000. Lakini mwalimu atakayefaulisha darasani kwake somo lake, kwa mfano anafundisha biology au anafundisha physics au chemistry au civics, kusiwe na F kabisa darasani kwake, manake atapata zawadi yeye kama mwalimu. Akimaliza darasa lake pia lisiwe na D, liwe na A, B, C peke yake, kuna zawadi. Kwa hiyo zinakwenda hivyo hivyo mpaka unapofika kwenye alama ya A. Na nafahamu mwalimu ameshukuru, amefurahi. Hata leo hii walikuwa wamenifuata hapa Chama cha Walimu Tanzania, wamefika hapa na kusema kwamba basi wanaona hata wao mwanga ni mkubwa zaidi, upande wa sekondari tutafanya vizuri. Kwa hiyo primary school tunawapongeza wote kabisa ambao wamefanya juhudi hizo, na sisi tumejipanga kama halmashauri kwa kweli, tuwape zawadi, tutawapa zawadi. Kwa hiyo kuna vitu vinono vinakuja kwa walimu, wakuu wa shule na watoto kuanzia matokeo haya, kwa sababu kwa miaka mitatu mfululizo tumefanya vizuri, lakini tulikuwa hatujaweza kuwapa zawadi, kuwakumbuka. Kwa tutawapa zawadi ya vyeti, tutawapa fedha, tutawapa wengine kuwalipia ada na vitu kama hivyo, kuhakikisha kwamba tunaimotivate hiyo, tunaitunza iendelee kuwepo vizuri. Na upande wa wazazi pia tunataka tuone wazazi, kuna wazazi wana mazingira magumu, yani unakuta mtu anatumia kibatali, mtu anatumia, anahangaika. Tunataka tuwatambue hao wazazi ambao watoto wao wamefanya vizuri, kwa sababu hizo ni talents. Tuone kwamba pia waone kwamba serikali inalitambua hilo na waendelee, kama kuna wadogo zao na hawa waliofaulu nao wasimamie vizuri zaidi, waweze kufanya vizuri zaidi pia. Kwa hiyo sisi tunawapongeza kama halmashauri kwa sababu tunajiandaa pia sasa kuzindua baraza letu. Matarajio yetu ni makubwa kwamba sasa tutakwenda vizuri zaidi, kuhakikisha kama tunafanya vizuri zaidi kama jiji la Arusha. Basi baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.